Enter your complete PIN number.
Tuone vile tunakusaidia.
Hata mawaidha ndio inakuanga muhimu.
Anasema walitusiana mbele ya mama, sijui mbele ya mashemeji nafikiria. Kwa hivyo naomba Lorin, tafadhali shika simu yetu tuongee kidogo ili tuone vile tunakupatanisha. Hello?
Hello.
Lorin, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Nimeona hii SMS yako. Unasema eti ulikosana ni uncle ama ni baba mzazi?
Mkubwa.
Baba, kwa hivyo ni uncle yako.
Na nitasema tu hivi.
Okay. Hebu niambie ni nini ilitokea? Tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea.
Kuna mwaka jana tulienda naye, tulienda matanga kwetu nyumbani. Sasa tulienda na bwanangu.
Ulienda na bwanako nyumbani kwenyu matanga, eh?
Tukimaliza kwa matanga, ilikuwa kwa jirani.
Nini ilikuwa kwa jirani?
Hiyo matanga ilikuwa jirani. Sasa tukimaliza tukaenda nyumbani. Sasa baba alisema tukae chini yako hapo kwa nyumbani yetu kwetu.
Ati mfanye nini?
Tukae chini kwa nyumba.
Oh, mkae chini kwa nyumba, eh?
Eh. Sasa
Lorin, simu yako inakatakata, sijui kama ni network ama haupo hujaweka speakerphone.
Mayai ni mayai.
Lorin, naomba usonge songe kidogo kwa sababu mahali huko simu yako inakatakata.
Sasa unanisikia?
Nakusikia. Eti sasa nini kaendelea ikafanyika?
Nilinyoa style. Sasa kama ilikuwa mbaya kwake.
Ulinyoa style. Sasa huyu baba mkubwa hakuwa anapenda hiyo style ya umenyoa. Alafu
Sasa akanitusi hapo kwa mbele ya wageni.
Akakutusi mbele ya wageni. Eti ni style gani umenyoa hapa?
Sijui mimi malaya. Sasa mimi nikakasirika nikatoka nje. Sasa nikitoka nje kesho yake nikaenda nikarudi Kisumu huku. Yote nikakasirika nikamtusi kwa message.
Ukamtumia message ya matusi.
Ati hata wewe kukufa sitakuja hata kwa matanga.
Ulimwambia hata akikufa hutakuja matanga yake. Alikujibu?
Hapana. Mama huyu alinipigia simu. Nikasema yeah. Nikakaa chini nikasema hiyo ni kitu nilifanya vibaya.
Kwa hivyo sasa unataka kuomba huyu uncle ama huyu baba mkubwa msamaha?
Baba mkubwa msamaha.
Okay, na hiyo siku bwanako na wakati ulikuwa unatusiwa yeye pia alikuwa hapo karibu?
Tulikuwa naye hapo kwa nyumba.
Na alisikia vibaya pia.
Alisikia vibaya. Mimi pia nikakasirika nikamkera yeye pia.
Okay, na umesema hii ilifanyika lini? Last year?
Mwaka jana.
Last year, eh? Okay, naona umenipatia namba mbili za huyu babako mkubwa. Nitumie namba gani? Ya kwanza ama ya pili?
Nilitumia na moja, alafu bwana producer alipiga mimi tena akaniambia hiyo haifanyi. Sasa nikampatia hiyo pia.
Oh, hii inaisha Hii inaisha na 46.
Nimaliza na nimaliza na hiyo 46.
Kwa hivyo hii ndio nitumie kumpigia. Umesema naitwa Bruce, eh?
Baba Bruce.
Haya, Baba Bruce. Haya, shikilia hapo kidogo basi, nampigia simu ili muongee na muweze kupatana, sawa?
Sawa.
Ili waweze kurejesha mahusiano, na hata labda ikiwa ni mambo ya Krismasi yanapanga, mwanadada aende kule nyumbani kwa amani.
The trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Iko lakini
Na mnaangalia nini kwa shida za wenyewe?
Halo.
Hello Baba Bruce.
Halo.
Hello, unanipata? Hello? Naongea na Baba Bruce. Hello? Hello?
Halo.
Naongea na Baba Bruce.
Eh.
Baba Bruce, mimi naitwa Gidi.
Ni nani?
Naitwa Gidi.
Halo?
Halo, unanipata?
Halo.
Hello.
Inaonekana unipati. Haya. Nani? Lorraine, ongea na baba.
Hello.
Eh?
Hello, Bruce.
Halo. Eh.
Mambo.
Halo.
Mambo. Hello. Hello.
Halo.
Mambo baba.
Nini?
Hello. Hello. Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huyu baba ni simu ndio mbaya ama anatusikia lakini
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
anatusikia lakini hataki kuongea.
Eh?
Sasa sijui sasa kama simu yake ndio mbaya ama anatusikia tu lakini hataki kuongea.
Mimi namsikia vizuri, na yeye
Hata mimi namsikia vizuri lakini nasikia tu anasema tu halo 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 halo.
Mtoto yake ni vibaya sana.
Huenda simu yake ndio mbaya. Lakini hiyo ni sauti yake.
Hiyo ni sauti yake.
Hiyo kwa hivyo ni yeye.
Eh?
Okay, na sijui kwa nini kwa sababu anasema halo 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 na sisi tunamsikia.
Eh.
Ama anajifanya hataki kuongea.
Eh?
Ama anajifanya hataki kuongea.
Saa zingine hebu mjaribu tena.
Unataka nijaribu tena?
Mm.
Hizi halo zimekuwa nyingi. Halo halo halo. Haya, wacha nijaribu mara nyingine tena, ni kazi yetu hapa.
Please enter your complete PIN number.
Tuone kama watapatana. Sijui kama simu ndio mbaya tusikii ama ni jamaa anakwepa kuzungumza.
Ere machalo kodi, Jehova ere machalo kodi, wapuindalo duto. Ere machalo kodi, Jehova ere machalo kodi, wapuindalo duto. Ere machalo kodi, Jehova ere machalo kodi, wapuindalo duto.
Hello?
Halo.
Yes, bwana Baba Bruce.
Yeah.
Habari ya leo ndugu yangu.
Mzuri.
Mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes. Eh.
Kuna msichana ambaye ni mtoto wako anaitwa Lorina.
Eh.
Ametutumia message anasema alikukosea vibaya last year na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Huyu mtoto
Eh?
Apatie niongee naye.
Yuko hapa kwa line. Lorina, ongea na baba.
Hello.
Lorina.
Be.
Lorin.
Eh, nakusikia.
Lorin.
Nakusikia.
Lorin.
Hello, nakusikia. Hello.
Halo.
Nakusikia Baba Bruce.
We, Baba Bruce, hii simu yako iko na shida ama nini?
Halo.
Hii simu ya Bruce ndio iko na shida inaonekana. Kwa sababu tunamsikia vizuri na hata tumeanza
Halo. Halo.
Hello, nakusikia.
tunakusikia.
Hebu ongea nisikie.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana Lorin, habari ya kuamuka?
Iko poa.
Sema.
Mimi pia nataka kukuomba msamaha vile nilikufanyia vibaya.
Nimekusamea Lorin, lakini hebu punguza ujinga. Nataka ujue kabisa mimi ni baba na uangalie umri tena. Saa ile unataka kunieleza kitu, ujue unanieleza kitu gani. Na saa ile umeonja hata kitu kidogo, tuseme kama umeonja pombe,
Hapana.
usiniongeleze. Lakini kwa hayo yenye ilifanyika nimekusamea sana. Wewe umekaribishwa nyumbani hata kuja Xmas.
Asante sana Baba Bruce. Nimeshukuru sana.
Nitakuchinjia kuku.
Okay, huyo mzee vile nasikia sasa anaongeza maneno yake pale. Kwa hivyo Lorin, ikiwa huyo ndio babako ambaye ulikuwa unataka kusamehe, vile anaongea ni kama amekusamehe. Kwa hivyo sitaendelea na hiyo patanisho. Mpigie simu ili muongee zaidi directly. Okay, asante sana. Ikiwa